Kawa jioni, kawa asubuhi, siku ya pili. Nimekuja ili niwaweke moto. Pale pana moto hapo, chague chague. Leo ni siku ya pili. Wakimaliza hiki chakula cha chini, tutawawekea kwenye beseni. Hiki chakula ni mara ya tatu tunawawekea hapo, maana jana usiku walimaliza chakula. Wanaendelea vizuri kwa kweli, na wanachangamkia fursa kula, wanakula kwa bidii sana, hawana mchezo. Kwenye kula hawafanyi, hawalembi, kwenye kula hawalembi. Ukiongea kwa sauti wanakimbia wote hao, wanaenda kujikusanya. Nakuwa nimewaharibia mood, so ndio maana naongea kwa silence hivi. Tumewapokea tarehe 4, tumewapokea tarehe 4. Kwa hiyo tutaangalia mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 9 tuone kama tutakuwa tumeanza kuuza broiler. Ulishaji wetu ni ule ule, haubadiliki. Wakifika wiki 2 tunawatenga na hawa sasa, kwa sababu sasa wanaendelea na starter au wanaendelea na grower. Kwa hiyo tutaendelea kukusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike tafadhali. This is the only way you can support the platform. Tafadhali, tafadhali. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike so that other people wakaleni kutokea hapa. Nimeweka namba hapo, lakini hiyo namba usitume ujumbe WhatsApp wala message. Wewe piga simu kama una shida. Kama una shida usichukue hiyo namba, lakini kama una shida piga simu, usitume message wala usitume WhatsApp, kwa sababu sina nafasi ya kukujibu kwenye WhatsApp wala kwenye bando. Watu wengi sana wanapiga simu ndugu yangu, kwa nafasi ya kukaa kujibu kuandika naitoa wapi? Baadaye utasema anaringa, asikilizi watu. Hapana, nimeweka hiyo namba upige simu. Kuignore simu ni ngumu sana, lazima mtu utapokea simu. Unaona bwana.
Lakini comment sijui unaandika message sijui au WhatsApp ni ngumu sana kupokea. Sawa ndugu zangu, mimi nawapenda sana jamani, muwe na asubuhi njema. Nikuja kuangalia kama wana moto, moto haupo hapa. Kwa hiyo tumechukua tumeenda kupoleza moto tuwawekea hapa, lakini Mungu ni mwema sana, wanaendelea vizuri na unaona wanachangamka, wamesambaa, wanakula. So ngoja tutafute moto. Ciao.